Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Mohamed Omar Makame, mkazi wa shehia ya Kijichi, amepigwa na kuraruliwa vibaya na watu waliojitambulisha kama askari jamii wa shehia hiyo siku ya Jumatano Aprili 8, 2020. KTV TZ Online baada ya kupata taarifa hii, tumefika Kijichi kuzungumza na Mohamed ambaye ndiye alitendewa kitendo hicho ili kufahamu undani wa tukio hilo.
Nimetoka kama saa 4:15 mpaka saa 4:30 tuko mimi na Salu. Kwa ni mimi na Salu, Salu nipeleke pale kwenye gari yangu ofisini kwangu. Salu tukatoka na gari pap. Kufika Salu kuniacha kwenye ile gari Alphard pale, nafungua gari yangu, natoa ile remote, nafungua ile kulia tu. Nikaona tu mimi nivamia pale, mwenye rungu, mwenye panga, mwenye teke, mwenye mawaya ndo wakanishambulia sana pale, wakanishambulia. Kuna yule bosi wao ndo wa polisi jamii anasema, bwana mpigeni mkate huu mguu, anasema, naambia msinikate mguu, mimi nipigeni tu lakini msinikate mguu. Kama nusu saa pale ndio nikapiga kelele, Bamakame, Bamakame njoo nauliwa. Yule Bamakame akatoka juu ya gorofa pale akachungulia, nyinyi mnatumia sheria gani hiyo? Mnamuumiza mtu hivyo bwana, hizo sio sheria. Wale wakasema twendeni naye kwa sheha, wakaanza kuniburuta kule mpaka hapo kwa sheha hapo. Walipoanza kuniburuta, sio kuniburuta kwa nini, hukuna burutwa, hukuna pigwa, hukuna burutwa. Akatokea jamaa mmoja ndio yumo mule ananijua, bwana msimpige, anaitwa Sharubu, yeye polisi jamii, msimpige. Sasa anazuia mtu, akimzuia huku mmoja, huku mwingine anapiga, kwa sababu kwa jumla yao kama watu 20 hivi. Kapiga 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 mpaka nikafika kwa sheha pale.
Tumezungumza na mashuhuda wa tukio hilo na kuelezea walichokishuhudia usiku huo.
Kuzungumza wale askari jamii kama amepewa rabia kumtafuta. Hasa rabia kumtafuta yule mtu, sheria ninavyofahamu mimi ni kumkamata na kumpeleka vyombo vya sheria. Kwa sababu wao walipotukuta pale usiku hawakutueleza chochote kama twende kituoni au kuna kesi gani. Walimvamia na kumpiga bila kumweleza kitu. Sasa sheria hizi sisi hatuzifahamu kama sasa hivi sheria zimebadilika, mtahiniwa yoyote anatakiwa apigwe, apelekwe vyombo vya sheria au vipi? Hatufahamu. Kwa sababu hii kesi hizi zishakuja sehemu nyingi, askari jamii wanatakiwa watembee na askari muhusika ambaye ni ajiriwa wa serikali. Wanatembea askari jamii bila ya askari. Sasa sheria hizi sijui zimepangwaje.
Siku ya Jumatano usiku kwenye saa 4 kasorobo mpaka saa 4:15 niliona tukio ambalo moja lilikuwa naweza kusema la kinyama na la kishenzi kwa sababu haliridhishi. Walikuwa kuna vijana wasiopungua kama 20, wengine walikuwa wamejificha kwenye mafriji pale, wengine wamejificha kunako mipira kule, wengine wamekaa kwenye mikungu huku. Kuna ndugu yetu huyu Fasta walikuwa wanatoka safari yao huko, alipakiwa kwenye Noha hiyo hapo unaiona hiyo. Basi alishushwa, baada ya kushushwa basi ile anashuka tunataka kufungua gari yake ili aingie kwenye gari yake, walimvamia. Kuna mmoja alimbia rungu hapa akaanguka chini, basi wengine wakaendelea kumpia kama mnyama.
Kwa maoni yako wewe, unahisi ya kwamba nini kifanyike ili matukio kama haya yasiendelee kutokea?
Mimi kwa maoni yangu, kama wanajinasibu wao ni askari jamii, mimi nahisi hii askari jamii bora hivyo, kwa sababu hii askari jamii inaleta uhasama kwa ndugu na jamaa, kwa sababu waliyempiga wanamjua ndugu yao, na walivyompiga wamempiga kinyama, hawakumpiga kiaskari. Askari hapigi. Unaposikia neno askari, heshima. Unaposikia neno askari, heshima kwa anayefanya kosa, kwa anayetendewa kosa. Unawachukua wote kutafuta huku na huku ili mtu apate haki yake. Kwa hiyo mimi kile kitendo nakilani sana.
Kwa upande wa sheha wa shehia hiyo, amesema kuwa kauli ya agizo la kupigwa kwa kijana huyo kuwa limetoka kwa mkuu wa wilaya si la kweli, ambapo hapa anafafanua zaidi.
Hiyo siku ya tukio, siku ya nyuma yake, nafikiri alikumbana na miongoni mwa kijana wangu. Mafura wenyewe walikuwa walitupiana maneno, walikosana kimaneno, lakini kwa bahati walikuwa ni sehemu ni njiani, palikuwa pana watu pale. Kwa hiyo wakawahi kuombewa, wakaamuliwa ule ugomvi. Kwa bahati yule kijana ambaye alikamatwa, yeye alikimbilia kituo cha polisi. Kituo cha polisi akaweka taarifa kwamba kuna kijana ananitishia maisha na amenikamata ukosi kwa kutaka kunipiga. Kwa hiyo ndipo hapo polisi wao baada ya kupokea ile taarifa wakatoa arabi ya kwa ajili ya kukamatwa huyo kijana. Nafikiri hiyo ilikuwa ni sababu Kubwa ya kukamatwa. Unajua kawaida kibinadamu unapokamatwa, nafikiri hata hizo ni taarifa, unapokamatwa hukubali tu kukamatwa kirahisi rahisi, lazima utakuwa kidogo unaleta ngumu kupinga ule ukamataji. Na mara nyingi unapopinga ule ukamataji, basi na wale wanaokamata nao wanatumia nguvu. Nafikiri na wao walitumia nguvu kidogo, ndio ikatokea hiyo athari iliyotokea. RB ilitoka kituo cha polisi Bububu, ndio ambayo iliwapa nguvu ya kumkamata.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.